Yes, e bwana, baada ya kukosa tuzo za Grammy au sio, ambao alikuwa amekuwa nominated kwa mara ya kwanza kabisa katika vipengele vitatu, msanii Davido kutoka nchini Nigeria, of course bado anaendelea kupiga movement zake za kimuziki, na hii ni kubwa kuihusu Kenya. Je, what's up kuhusiana na habari hii kumhusu Davido? Niko hapa kujuza hayo yote. Hii ni The Highlands Creation East Africa na mimi ni Southboy, niko hapa kujuza hayo mastori yote, na kabla ya kuanza nikukaribishe wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali gusa alama ya neno mekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi of course, na kamwe hautopitwa na mastori mazuri kama haya. Na tukienda moja kwa moja katika story yetu ambayo inamhusu Davido, ni kuhusiana na show yake ambayo anakwenda kuiperform nchini Kenya, na of course hii ni good news, na hii ni baada ya kuwa confirmed kabisa na kupitia wamiliki wa Raha Fest, au sio? Hii ni moja kati ya festivals zinazopatikana nchini Kenya, na of course ni moja ya festivals za muziki kubwa zaidi ambazo zinapatikana nchini Kenya, na of course this time around mwaka huu 2024, mwezi March itafanyika Raha Fest nyingine kubwa kabisa ya muziki, ambapo of course kutakuwa kuna wasanii kadhaa ambao wamekuwa mentioned, lakini this time around itakuwa na headliner mkubwa zaidi kuwahi kutokea, na of course hii itakuwa inamhusu msanii Davido, au sio, kutokea nchini Nigeria, ambaye yeye ni atakuwa headliner wa show hiyo ambayo itafanyika usiku wa Jumamosi tarehe 30, au sio, mwezi huu March ama mwezi huu wa tatu mwaka 2024. Of course yeye atakuwa ndio headliner wa show hii, na of course wasanii wengine kutokea nchini Kenya na wenyewe wataendelea kutajwa zaidi, ambao watamiliki ama wata disturb jukwaa hilo la muziki la Raha Fest nchini Kenya kwa siku hiyo ya tarehe 30 mwezi huu, mwezi ujao March mwaka huu 2024. Now of course jambo hili litafanyika pale Nairobi, jiji kabisa la nchini Kenya, ambapo kuna venue ambayo inaitwa Uhuru Gardens, au sio? Ni moja kati ya venue maarufu sana ama viwanja maarufu sana ambapo festivals nyingi zinakuwa zinafanyika hapa Nairobi Festival, na of course ma festival mengine makubwa kama unavyokumbuka. Kama ni mfuatiliaji wa burudani toka kitambo, tunajua Alikiba ameshawahi kuperform hapa, Diamond Platnumz pia ameshawahi kuperform, hali kadhalika pia Harmonize naye pia amewahi kuperform maeneo hayo. Of course ni moja kati ya sehemu ambazo zina nafasi kubwa na nafasi nzuri kabisa ambayo mashabiki wanaweza wakaja na wakaifurahia burudani ya muziki bila kuwa na shida yoyote. Na of course Uhuru Gardens Nairobi ndipo ambapo patakuwa occasion yenyewe itakapokuwa inafanyika, ama show hii ya Davido kupitia Raha Fest mwaka 2024 itakuwa inafanyika, na viingilio ni kama ifuatavyo, au sio? Na hii ni kwa pesa za nchini Kenya, au sio? Kuna viingilio vya aina tatu tofauti, au sio? Kuna viingilio vya kwanza, daraja la chini, lakini kuna daraja la kati na daraja la juu zaidi, ambapo viingilio vya daraja la chini ni shilingi 6,000, au sio? Na hapo kwa hesabu zangu za haraka haraka zinaweza zikaniambia kama hapo inaweza ikafikia kiasi kama cha 60,000 hivi za kibongo bongo, if I'm not mistaken. Kama siko sahihi unaweza kurekebisha hapo kwenye comments, lakini still viingilio vya katikati ni shilingi za Kenya 12,000, au sio? Of course itakuwa ina range kuanzia kwenye 100,000, kwenye 100,000 huko plus, au sio? 130,000, 20, sehemu kama hizo hapo hivi zitakuwa zinachezea hapo. Na of course hilo ni daraja la kati, shilingi za Kenya 12,000, lakini daraja la juu zaidi ambalo limepewa rangi ya green hapa naona ni kiingilio cha shilingi 30,000 za Kikenya, au sio? Na hii inaweza ikawa ina range kwenye somewhere kwenye 300 fulani hivi kwa, au sio? So that's what's up kuhusiana na show hii ambayo itafanywa na mzee mzima Davido nchini Kenya, na itakuwa tarehe 30 Saturday, Jumamosi ya mwezi March mwaka 2024. Lakini still hii itafanyika kwa siku mbili mfululizo, kwa maana ya kwamba kutakuwa kuna tarehe 30 ya siku ya kwanza ya Raha Fest, lakini pia kutakuwa kuna siku ya pili ambapo siku ya pili ambayo ni tarehe 31 ambayo itakuwa ni Jumapili ya mwezi March mwaka 2024 itakuwa headlined na msanii kutoka nchini Ghana. Hapa namzungumzia King Promise, au sio? Mmoja kati ya wasanii wazuri na bomba kabisa kutoka nchini Ghana, ambaye yeye pia atakuwa ni headliner wa show hiyo kwa siku hiyo ya pili ya tarehe 31 ya Raha Fest mwaka 2024 mwezi March, ambapo na yeye pia ata headline, of course, na yeye pia atakuwa na wasanii wake wengine kutokea nchini Kenya ambao ni local, watakao perform naye katika stage moja ya Raha Fest mwaka 2024. Na of course Vitaendelea kwa hivyo hivyo kwa 6,000 kawaida, 12,000 kwa size daraja la kati, lakini pia 30,000 kwa daraja la juu zaidi katika show hii ya Raha Fest itakofanyika pale pale katika viwanja vya Uhuru Gardens jijini Nairobi nchini Kenya, ambapo of course mashabiki wengi of course wanategemea kukutana kutokana na lineup hii ambayo ina headliners wakali kabisa wa show kutoka hapa hapa barani Afrika. Of course hiyo ni kumuhusu Davido pamoja na King Promise kuperform katika viwanja vya Uhuru Gardens Nairobi nchini Kenya mwezi March mwishoni kabisa tarehe 30 na tarehe 31 katika Raha Fest. Of course that's what's up kuhusiana na habari hii. Una lolote ambao unataka kujifunza kutokea hapa, tafadhali tembelea channel yetu ya YouTube ambayo ni The Highlands Creation hii ambayo unaiona hapa. Of course unaweza kupata taarifa nyingi ambazo ziko hapo. Usahau kulike, usahau kusubscribe, lakini pia usahau comment hapa hapa, tuendelee kwa pamoja. Thank you so much kwa kusikiliza. Hii ni mimi ni Southboy na hii ni The Highlands Creation East Africa. Thank you so much.